Nipe shtundu.
Nipe shtundu.
Umekuwa snai leo.
Nimemiss. We back. We bad and we back.
Tumekuwa tumeabandon hii segment.
Haki mbaya.
Watu wa Roroa msijali, tunakaa na Roroa, tumekuwa tunafanya a few adjustments.
Hii ni ya watu wa YouTube.
Yeah, watu wa YouTube. YouTube kuna familia Roroa, kuna familia Shtundu, kuna familia China Ngwea, tuka tufanye episode moja.
Na tuliwaambia tuko everywhere. Kujeni Spotify tunakuanga huko. Unajua siku ya wase wenye udhani mtu kwa tu base moja.
Bana.
Ati juu tu unanipatanga kwa chapo.
Bana.
Huwezi nipata pool.
Bana.
Tuko everywhere. Tuko everywhere apart from Apple Podcast. We ain't paying for no subscription. Na tuna iPhones.
Bana, bana.
God. Ipo na feko kubwa. Apple mtupe iPhone to a push, to a plug. Look at us saying to plug iPhone. Who are we?
Staki mambo hata ya iPhone. Hata mwenye iPhone alisema hawezi tumia iPhone hivyo sana. Alisema kwanza iPhone, vile iko so personalized inakunyang'anya experience ya human kabisa, kabisa, kabisa.
Mi hufeel Wakenya wengi si ni washamba. You know why? Vitu zingine tu ziu to intrigue, sijui mbona ziu to intrigue.
Alisema hivyo, alisema kuna venye iko so personalized na kunyang'anya touch ya humanity kabisa kabisa.
Mwenye kutengeneza? Okay.
Akasema mwenye haitumiangi sana. Na pia naweza vouch for Android kwa sababu Android ni kama unajua the streets.
Like unajua siku hizi naona kila mtu na iPhone. It clearly means kuna manini.
Ma?
Zinaitwa knockoffs.
But kuna zimekuanga.
Sasa hadi
Kuna ngana clone 1, sijui clone 2. Kuna clone zimekloniwa kabisa.
Sidhani kuna country ingine iko hivyo, cause unakumbuka ule Mchinese alihostiwangwa na Dr. Kingori. Uliniambia Dr. Kingori alitoka nini? Wicked Edition?
Wicked Edition ilitoka NTV.
Oh, Wicked Edition ni yeye.
Ni yake.
Ni yeye as Dr.
Yeah.
Kingori.
Yeah, I hope ataiendelea.
Tunakungoja. We are waiting for you on this end. On this end, we are waiting for you. So, as I was saying, huo madha alikuwa ananiambia Dr. Kingori, the reason China kuna knockoffs, si ati cause wana con watu into buying fake and real. They just want everyone to have an equal experience. Unacheki? Kawe ni mtu lower middle class na huwezi afford an iPhone, they just create You understand?
one for you.
It's not necessary. It's generic by virtue of haina all aspects the iPhone. But what we do here, yetu
Yetu ni mimicking.
It's on the extremes. Like mbona ubuy iPhone fake? So kwetu na simu legit ya Sam, ya Tecno.
Sini hiyo huku ni mambo na it's what you usually call classism.
Unataka tu ku appear.
We ni wa hii mbogi. Au, ati, mi siwezi, mi si relate na ngori za Android. Unasikia mtu akisema hivyo, aki si relate. Unasema Play Store. Oh, utumia Play Store.
So ndo usikie tu poa. That's nonsense.
Because basically what's on iTunes is on Spotify. Now for example, saizi album ya Kanye iko on Spotify, hata iko iTunes labda masaa zingine. Hata sijui kama wameconfirm. Sijui kama wameconfirm. I think wame pull from all DSPs, but it's unconfirmed news. I get.
Yeah.
Hebu tu confirm Spotify. Tuangalie Spotify kama bado iko. As in kama bado kuna hiyo rada, sioni sasa hata perks za kukua nayo. Unanipata? Sioni advantages za kukua na kitu kaa hiyo kama bado the same utilities ziko kwa another phone na ni cheaper.
That's essentially what I'm and they are more real.
Ni kama msee mwenye anakuanga ame struggle na kudrive gari sijui gani hiyo. Ati gari yako iko tu unique kabisa na una struggle na spare parts, brother. Una struggle lingi. Ukipata tu saizi hata kitu moja imevunjika ama kitu imeharibika, lazima uende sijui South Africa ama uende sijui wapi.
Hey, we be dying on that hill. Like kama a bit way back in memory kidogo.
Who's that?
It's Sati, I don't know what he's doing. He's been cleaning himself.
Sati toka hapo.
Do you feel like there's a time people made fast food like a big deal?
Yeah. Akumki nikisema hata kwa ile pod ingine that si kitu high end. Fast food is just fast food.
Yeah, like it's ni so basic. Ni fried chicken and chips. Does it even get better than that? And a burger. Like mbona sasa tu praise hiyo Vis-a-vis.
Vultures bado iko kwa Spotify.
Just so you know. Mbona uupload ati kuku ya KFC yenye unaweza enda tu kule daily badala ya place kama tuseme kama Big Fish, for example. Unaelewa? Like samaki ya Big Fish, si tutakula tu anywhere unless wako na chain stores.
Which wako na mbili.
Of which I think they have two, ya Thika Road na ya West. But unaget kitu natry kusema?
Eh.
To me it's a bigger deal because see anyone anaweza fry tu fish hivo. Sasa fried chicken, by the way, kwanza kama uko na hiyo kitu tu ya stima, hiyo fryer ikwe tu ya stima, my friend, you just need hot oil. Fast food business, safe to say, with the right capital, is the easiest business to manage.
Actually ni fried.
Just think about it. Na ni ile kwanza kama hizi za taoni, walk in, the only thing we are offering is literally fries and chicken. What's so hard there? You don't even need a chef. I just need to show you how to fry the chicken and fry the chips.
There's no secret recipe.
Nah, man.
Watu wangapo ati, do you know there's a secret recipe, sijui.
Maybe kitu ubambo wasee ni the packaging. Na ulishaniambia deno wambo alituambia hizo vitu ziko inda.
Zina make your same place.
Like hata wewe unaweza make tu yako uionange tu imeandikwa, Frankie's.
Si ulisoma, si everyone alisoma nets in mathematics? Raima.
Aha.
Basically ni kuchukua carton na kuikata into vile unaweza ifunga. Ni simple, it's just a, ukifunga hata nini, box ya pizza, just a flat carton. Yeah, hata hizi box za burger imekunjwa tu, hata za keki. Ni kukunjwa tu na kukatwa these shapes fulani.
Ndo maana mi feel to some degree kuna potential mingi Kenya Yes, because so many people don't do so many things.
ya manufacturing and all that.
Like for case and point, as in mseka Big Fish, for example. I'm not coming for Big Fish. Huge, huge fan.
Yeah, we enjoy Big Fish.
We even got a members voucher last Christmas.
Fish.
Excuse us. Ping, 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 ping. So nasema unacheki kama hizo khaki bag zao. Wanaweza tu zidesign. You know, sometimes it's about feel. It's about interaction.
But unajua ubaya nini, eh? Hata nilikuwa nasikiaga nani, hata nilikuwa tunaambia siwa.
Yeah.
Kama fans wako wako mashinani, wako nini, grassroots, si mashinani, wako huku down kwa streets. Una try as much as possible ku make hii product ikuwe affordable.
Yeah.
Na kaa packaging ita knock off, itaongeza 100 kwa product, inakuwa tricky. Unless kenye unasema ikuwe true. Isikuwe sasa ati there's only one farm making these things. Kukue ati Thika Road kuna waseka watano na making hizo boxes.
Yeah. I'm thinking in that light.
Jogoo Road, hivyo, hivyo, hivyo. Hivyo sasa.
If many people were even wanasema, even I won't hold it on Big Fish. Unajua hii ni a separate entity from the business. Business yake ni ya food.
Yeah.
Kunafaa kuexist hii entity ya umse mwingine huyu wa marketing or whatever, the graphic designer, na ako willing commit this retailer.
It goes past graphic designing. It needs to just be startups. Naweza zita startups. Wasee waanzishe ma startups zenye zina make vitu hata kama ni in small scale. Mi huonanga shida ya Kenya tu kubwa ni kutry ku maximize profits immediately umeanza biz.
Right?
Cause unapatanga msee anaanza biz alafu after 2 1 2 months ati naona hii car wash yangu naweza ongeza mashini ya pili. Ya nini? Hata kama dinga zimekuwa mob, wewe unafaa ongeze tu vile utafanya hiyo shughuli kuwa efficient.
Unafaa break even one.
Na pia sikia, na pia sikia, na pia kama umeona, by the way, unaweza kuwa interact na customers wako, it's important.
Actually, I mean, yeah.
Unajua msee amedrive kutoka wapi kuja kwa car wash yako, si ndio? So ukisikia wasee wengi wana drive kutoka side za hii pande na hiyo pande unaweza car wash ingine. Weka hiyo pande car wash ingine na unafungua hizo sasa unaweza zita startups. Sasa unapata at the end of the day umse ame build a whole franchise bila kujua hata.
Ni kwa sababu the reason na feel startups zinakuanga discouraged is because of exactly what you've said. Mtu ameingia hii shughuli amake do.
Maximize profits.
It doesn't work like that. I know it doesn't work like that. Like, case and point, wenye waliform Safaricom, do you really think their aim was profit making? Profit making is like, inaitangwaje?
The byproduct.
Yes.
It's like one of the byproducts.
Ni kama nisemee Hii ng'ombe itanipatia tu maziwa. Of course itanipatia maziwa, unajua, but kuna siesema nimeiweka juu ya maziwa.
Na pia itakupatia vitu zingine. Ati juu ya maziwa.
I'd be lying. Because the sacrifice that goes into it is far more wide than kazi hii maziwa itanipatia.
Wamasai understand hiyo.
Yeah. So in the same breath, when you mse uko na startups, angalia kaa seuza perfume. Mbona nyi wote muuze perfume? It only means wewe interact na hii product. Wewe uko shughuli. But ungekuwa mse anauza perfume mwenye by the anajua scents. You know that's how it works. Ukiingia hizi poshi poshi places. I'm pressed. Wacha tu niseme. Hey, hey.
No capping.
This watu wa Lintons nini, mi nime notice actively. Those bitches are mad classist. 'Cause ni mademu kwa hapo.
Mbona weka tu mademu?
Ah, ni sawa mnaweza kama mademu, it's a makeup store, unajua? I don't expect any less.
Siku hizi mpaka majango anapaka lip balm.
Even before we get to that, huyu msichana mi nimewaona kwanza hii hapa Garden City na wa call out. Iko tu hapo kwa entrance after Stanbic ATM. Ati ukiingia, it's like these bitches washa kudecode. There are people who they don't even ask what you want.
Don't you think ni juu wanaonanga Wakenya ni wasumbufu tu?
Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. We si uko job. We job yako ni hapa kukodua tu. Weka unauzanga perfume, you're supposed to sell everyone perfume who is walking inside there. Stop stereotyping people.
But then unaonanga majuu.
Ati juu mtu ana makeup, umuuzie makeup.
Unaonanga majuu hata kwa mamall ananga hizo. Cause hata kwa mamovie unaonaga hata watu wanasharingi ma story, unaonanga kwa experiences zao. Msee anatitiwanga tu casually like a shopper.
Yeah.
Like a shopper.
There's nothing to it.
Until you show us that you have an intention to steal or something, that's when we
Ati hadi wanaangalianga tu nyuma kwanza like, oh.
no.
Okay. Ni mimi, ni mimi. But ndo nilikuwa nasema, unaona ka ukienda ka Lintons. Au mademu akikwambia about scents na wa believe as a purchaser more than we mtu uko Moi Avenue umepanga panga tu maperfume kwa chupa ati simply because unaniuzia 100 bob.
So ngoja, una believe watu wa Lintons?
Because wame interact na product. I don't know if you get what I'm saying. Like they even usually have samples.
You just don't like their service.
Yeah, it's shitty, juu ya hiyo classism and whatever.
But they've interacted with the product more than just a seller.
Mnauza tu makeup. Girls, calm down. Unajua, msiji sikia hivyo si hivyo sana, ni important nini. Hata watu wa Kenya Power wanafaa kuwa wanajisikia.
Kenya Power to hold. Tuwezi record pod hadi Kenya Power ikicheza.
We can do without you all. So, you know, put your chests down. Na mtreat watu tuka customers. But hivyo ndo namaanisha, hauna interaction na product yako. Ni kama si wengine wenye uza smoky siku hizi. Mi kushow. Mi naweza angalia tu hivi smoky. Nijue yeye si profesh.
Smoke yako inakaa baridi.
Smoky zinakaa baridi baridi, zimepoa poa, zimepoa poa aje na uko na hapo jiko.
Lazy ass nigga.
Aya, siku hizi bado nimepata watu wako na hii tabia. Naeka kachumbari nika unaogopa. Wewe shida yako ni, do you know the essence ya smoky pasua ni kachumbari?
Maybe ni drunk anatetemeka tetemeka, anatetema.
Hapana, it's heavily inaitwangaje kureduce.
Siku njema huonekana opa kitetema.
Even though basically tunasema like, so mimi my advice, my solid advice will be kama mtu ako into a startup, let it be something una interact with on a personal level.
Unapenda, penda.
Ndo iweze grow. That, I think that's what brings about growth.
Cause wase wabaingi product, wase ubaingi feeling.
Exactly.
Mtu kwa invested kwenda kubuy tu shop kwa shop ya nani, ya Murimi ama ya Karimi ama sijui ya nani, shop ya Mkisii. Juu Mkisii yo ubanja na wewe anakuambia ni aje, nini nini, umeona nini? As in there's some experience you're going for there. It's not just buying the product. You can get the product in any shop. Any shop, but uko na tu yani allegiance na loyalty. Inatoka customer loyalty.
Yeah. Yes.
Tulifunzwa hiyo kitu.
Yes. Nani hadi mtu sema anauza flowers. Ona vile watu kwa wanajua so much about those flowers. Usiwezi buy kwa mtu ajui anything. Huwezi niambia tu ati oh unataka hiyo? Chukua hiyo. Oh, ja interact.
Unafaa kuimprove my choice.
Unafaa uniambie unatafuta plants gani?
Mimi kama foodie, mtu wa kudishi. Si fundi, lakini mimi ni fundi pia.
Yeah.
Foodie, kama foodie. Mupendanga ma waitress na mawaiter wanapendanga hizo rada.
Wenye wana interact.
Wanakuambia mpaka Mi naona kwanza big up Mama Rocks.
Yeah, they have very nice service. I agree.
Yeah, that guy nilimeet.
Maybe ni juu vitu ni expensive, but they still have the but
Oniga nilimuuliza tu simple. Mi naona hapa hivi mabaga ni bop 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 bop. Gani ndashiba? Kaniambia yeye yo ushibanga hii. Niko like, I can go with your word. Naona wewe ni msee umedishi. Unanipata? Wewe si mtu flimsy.
I'd also wonder ama hata anakwambia unapenda kuku ama unapenda beef. Napenda beef. Okay. Kuna hii beef, kuna hii aya, difference ni hii iko na pilipili. Ka uja interact, siwezi kutrust.
But then unaonanga hizo situations ati mtu anaenda kwa hoteli ana ati juu mpeleka na date, unaanza kuwa awkward, unaanza kufeel sasa sielewi hata menu, sijui ni order nini.
Si feeling hizo pressures. Mi feel watu wana feelingi, but si feeling hizo pressure.
Sasa unaona sasa mimi nasema kwa wase wako na hizo issues za esteem, inaitwanga esteem issues.
Oh,
Umsa anaweza break ice deadly, anaweza saidia hata hiyo date, unanipata?
Mad.
As in we uko tu hapo kwa wait, acha kuwa mad juu unalipwa thomba, usijam. Ungekuwa by the way unaweza fanya kitu kingine ungefanya, but uko hapo.
It's not my fault.
But uko hapo hivyo. Juu uko hapo hivyo, make the best out of it. Make the best. Mimi nakumbuka nani, togaje mtu tumake ni locks Lito. Big up Lito. Lito tumekumiss, tunafaa kuja utengeze locks.
Yeah, man.
Kama unasikiza pod bana.
Little locks.
Little locks, kuja utengeze locks bana. Man, tutakupigia though. Alikuwa ananiambia hivyo when he used to be to work as a waiter. Alikuwa ananiambia hivyo kwamba like clients used to just like him because of that. Yeye anaweza banja na client. Hayuko hapo kufanya tu yani ufeel ni kama una buy service. It's okay, I'm buying, I'll pay. It's okay. But make it worthwhile. Na pia wewe enjoy. Usiko tu umejam. Jua hadi imagine siku yako uendanga teke weka waka. Sasa umejam na job, by the way. Every hour is excruciating.
Yeah.
Unanguna hesabu.
Yeah. Hadi hao ndo watu kaa na realize, damn, it's 4. Because you've been productive.
Na sorry to say, most Kenyans hatuna hiyo gear. Hatuna hiyo gear ya kupenda kenye unadu juu tu unaipenda. Lazima ikuwe lazima ikulipe.
Ni juu unaifanya juu ya do. Hapo ndo si tuko result inaitangwa kwa result oriented.
And that ile kitu tulikuwa tunasemanga ati watu wanasemanga zile cliche statements ile ya sijui I hate that statement.
The end justifies
You know statement ya Kenya sasa.
the end justifies the means.
The end justifies the means. What do you mean?
Yeah, we dying on that cross.
What do you mean the end justifies the means? Hapo ndo sasa tunaanza kula culture. Hapo sasa ndo nasema most Kenyans si tushakuwa programmed kukuwa destroyers.
Yeah.
Tushakuwa programmed ku destroy society. Ni vile tu it's a ticking time bomb. Like inangoja tu kuexplode, cause imagine Kenya na kushow imetoka from, mimi nilikuwa nimenotice kwa maofe kitambo nikiwa kingi kwa bank, wasa wanajisukuma tu juu ni gurudumu. No one likes that job. No one likes that job.
That's why I'm saying thank you. Like me na imagine it's a whole process.
Na saizi ni kiasi saizi imekuja imeingia saa kwa service industry.
Yeah, thank you.
Service industry ndio ni human to human interaction all day. Ikipita ikuje saa point yenye ni kwa social services, vitu inaitwangaje hizi vitu kama maji, stima, as in things that people need to survive on. Sasa imetoka from even just service you can access because you have money. Now you need to access this service because you need it. Ikifika hiyo point mali sasa tumekuwa hapo tuna destroy, sasa vile tumeendelea na hii trend, man, we're done. Naona sasa hiyo ndio gurudumu mali tunatupeleka.
Juu essentially, like what I wanted to say is, you see, for example, for a company like acha nitumie PwC. Yes, they're the best at accounting, nini, but they're the best why? Wameji set apart as the best. By the best mean, for example, nikaamua sahi ati Safaricom ikwe the best. You don't just work for Safaricom. You have to warrant your position at Safaricom. Hata receptionist, it does not matter what kind of position it is. Case reasoning ni organizational culture.
Yes.
Ni kitu tunafaa kuwa tuna perpetrate si wote.
You're very right. Imagine sa on your point, imagine sa ukiingia organization unapata team same work for 40 years. Makuna shanga kwani wewe haufanywangi appraisal, watu hawakuwa wanaangaliangi performance yako. What's wrong with you?
And still in the 40 years, there's nothing good anaweza kwambia about your company other than payment.
Cause mina kenye unasema ni right. A receptionist should warrant her to be there or him kukua hapo. Na inafaa kukua imesetiwa time span. Kama president ako na time span ya kufanya kazi na ma MP, Na mnatakanga kuwafanya ati hao wakae kama ndio wale wako corrupt.
We just took things for granted. That's the reason why
Imagine corruption inaanzia hapo. Tusiblame politician juu ana hold office for so long na mmempatia time span. Unanipata? Nyinyi hamna time span, mbona? Mbona wewe kama mtu unafanya kama receptionist ama unafanya kama teller ama unafanya kama clerk usiambiwe ati after 2 years unafaa kukuja uappraiziwe? Tunafaa kuja tuangalie performance yako, we need to measure KPIs tuone kama una meet. Na kama haumeet, itabidi to put position yako up for application so that you also can reapply amongst other people who are maybe more qualified.
As should be. Kama unakumbuka nikiwatch ile series inaitwa Industry. Industry was about a bank named Pierpoint. Even these graduates had already visioned working at Pierpoint. And you don't just get a place at Pierpoint. You have to come, intern. They have to see what benefit you're bringing to us as Pierpoint. Why would you want to stay here? It goes beyond just salary. That makes your job worthwhile. Unajua, for example, ati Absa. Mi labda mini, I am a huge fan wa ball. All I've been seeing is Barclays, Barclays. But kujiassociate na nyinyi inanipatia some kind of pride. That should warrant me more to work there than virtue of just nimequalify. I don't know if I'm making sense. Because with the passion comes drive. As opposed to mtu mwenyewe ako passionless but ako competent.
Now with drive, now you'll have the need to evolve, need to change, need to progress whatever you're doing. Ndio maana careers in Kenya, by the way, sorry to say, most zimestagnate. Zenye kwanza ziko based on theory. Ziko zimestagnate. Hakuna inventions, hakuna innovations.
Hakuna hata careers. Me, I usually say people are just employed.
Yeah.
We don't have people in careers.
Because people in careers need to be inventing, innovating, setting new trends.
Yeah.
We actually just copy paste what's coming from the West.
Right.
Na saizi unajua pia wachinku wako na direct access yetu. So hawa wanatuletea tu culture yao pia nga. So basically we are consumers who think are producers, when in real sense tuko na power ya kuproduce. Si ati hatuna. Tuko na power ya kuproduce, si ati hatuna. Ni ujinga tu tumejazwa kwa kichwa kuoneshwa you all need to go through this sijui oh, system course nini nini. Hii ugonjwa ya kudestroy, tulianza kudestroy watu tukiwa hata mesti. Tumedestroy wa akili.
Who sang that line? Who sang that line?
Gani?
Ama alisema hiyo statement? Wasanii wako kwa advert ya Infinix na mko na iPhone kwa mfuko. That's the shit I'm calling out. Is there something like that? Has someone said that somewhere?
Siko sure, siko sure. We listen to a lot of music.
Even ndo nasema, no shade to Sauti Sol. You know, that's why I'm saying it should go just beyond do to like hata huyu msee wa marketing unaleta Sauti Sol, mbona yeye ana interact na hii product?
Yeah.
What's the purpose?
Nakumbuka nikiwatch episode ya Mic Check ya King Kaka akisema hivyo, akisema si ati hakuwa na mashow zilikuwa zimebukiwa kila saa za makampo nini, but I realize hii keki ndogo haiwezi tu kila saa. Kuna venye kuna value ingine nafaa kuwa na create ama na get that's higher than this. This is good. It's not bad money. It's good money. But it is a point unafaa kuthink great. Na ni kama uko kwa career path. But kama uko kwa job, wewe utafikiria great unless you treat that job as a career path. Kitambo maybe our parents or grandparents treated this accountancy or procurement nini as a career path for them, but imekuwa so saturated, hakuna any more careers. It's just competition for jobs. Na hizo jobs hata sasa qualification imekuwa sasa qualification ni bedroom. Qualification ni kitu different.
Yeah, because we are tuna focus so much on the optics. No, nakwambia that's why you feel marketing and PR and advertising is a bed of scam.
Yeah, because imagine
Juu hakuna relation inaitangwa ROI, return on investment.
Return on investment, eh.
Does someone ever do that? Do you correlate sales? Because the end of the day ni product. Wacha ku get lost in the influencer.
Mbwembwe, eh.
Unajua ati sasa juu umeleta Sauti Sol na billboard ni sawa. How has that either increased sales or decreased? Because I for sure I'm telling you, mi najua Sauti Sol hawatumiangi Infinix.
Hawakidu.
Kuwaona kwa billboard sasa mbona hiyo ifanye nitumie Infinix? Mi najua watumie Infinix, but if they used Infinix, that's a whole other conversation.
Kama vile naonanga Cassper Nyovest anaanga either ya ball nini, ilikuwa inaonyeshwa na Deno Wambua. Akaniambia, akanionyesha Cassper ako all about football, wanachezanga ball, anaendanga mpaka ma games hizo zao hizo za huko za ma league team zao. Unanipata? If you're all about it, you're all about it. Unanipata? Kaka Kanye amekuwa all about football tangu kwa donda aseme sijui I see sijui what playing outside, I think I see Messi. As in umse anajua ball tangu tene, anajua ball. So ukimpata ana combine ultras wa nini, wa Inter Milan, one of the best fan clubs in the world, azinamwa combine kwa a whole production set juu anataka kuachieve sound ya stadium.
Inter Milan.
Uni sound merchant na anapenda kitu mpaka alisikia sound yenye inambamba. Sasa imagine tu anaweza combine wase wa Anfield, vile Anfield ni wase wa noisy. Imagine ngoma ya Salah, unaona, like ame open a whole can of worms.
Yeah.
It's not just about now name dropping footballers. No, involve their culture in your music, involve their culture in your art.
It's the culturing.
Yeah.
Like ndo nasema mimi kamse, for example, if I'm doing marketing for Infinix, I just go to a place where watu uza simu, you sit and wait and see who buys Infinix. That is the best person to better your product.
Because huo ndo consumer una target.
Exactly. Yeye ndo anaweza kwambia, by the spendi hii feature, hii spendi. Spendi vile ni kubwa huku kwa ends.
Kwanza Vini, Vini used to love Infinix, nikimmeet, alikuwa anazipenda.
Mnaweza ifanya kazi. Because there's actual market for these things. Then now from that, see how you can reach this person to buy more brands. Bila kuaffect sales, bila kuaffect. That's marketing.
Yeah.
That's marketing. Lazima ufocus on return on investment. Things are happening. Things are happening.
Things are happening maanisha unaacha kibek.
Aya, angalia ground kama kwa kampo. I know kampo watu wengi wanaweza kuwa interested in Infinix.
Yeah.
Hiyo siku kwanza unauza uko na makachi nini zile za kucheza raffle nini. Engage, interact with the actual consumers. That's the only way you better a product. Uwezi ambia Sunlight omo yao sipo, Sunlight yao si poa.
Detergent.
Detergent yao si poa.
Powdered soap.
Uwezi ambia Sunlight their powder soap is not efficient na utumi or is.
Me actually
Kama ninasema Kate actress, I hope unatumianga Nice and Lovely.
Nani?
Nisikuje kwako nipate Dove.
Nani anatumia Nice and Lovely?
Nipate Dove ama Tresemme.
Hata sijui hizi ni nini unasema, but
Hizo ni ma brands bougie bougie za cosmetics, yeah.
cosmetics.
Be in it. Ndio hata unaweza kaa chini na Nice and Lovely uambie, hii scent inifurahishi. Mnaweza make scent hii. Mnaweza mix hii na hii itoe scent.
Because that's now evolution.
Mnaweza and from that even we get now longer relationships.
That's now
You even develop a product under this franchise.
you own the product. You own the feeling.
Thank you. Think. But huwezi kama how interact. If you're not all in, interaction ndo ina testing the all inness.
So basically we una call out to the fact that kuna misrepresentation ama tuseme hypocritism in our whole paradigm.
Because essentially people are just working for money. And I think it goes beyond that, and it should.
Yeah.
It really should. Kama jana ukiniambia story ya dollar, what I was asking, do you think mtu ako sijui Loitoktok anajali mambo ya dollar is what?
Yeah, because it has
Hata ajui hata hiyo nini mnamwambia.
Yeah, anajali juu ya ng'ombe zake. Ng'ombe zake ziko alive. Anajali hiyo.
Thank you. So how would you interact with that person? That's why I'm saying I'm sure it's not always about your do. Organizational culture is more about longevity. That's why brands hizi kampuni za majuu ka sijui Isuzu sijui has been there sijui for how many years.
Yeah, vile umesema Isuzu, nimekumbuka company.
It's a culture.
So nimekumbuka company sasa vile nilikuwa nasema if it started from the private companies to the service industry, it find its way to they are called parastatals. The things that handle the things that the common mwananchi needs. Unanipata? Isha get to parastatals tukianalyze critically in Kenya. Unanipata? Hebu angalia kesi ya Kenya Railways. Kenya Railways, our grandfathers worked there. Like probably your grandfather worked in Kenya Railways. As in,
Yeah, kawe ni mtu wa 90s na umekuwa Nairobi.
Like if you were born in Nairobi and
Most likely. Kama umezaliwa Nairobi for sure.
So
Or in government. Acha tuseme tu in government, in any government parastatal.
Wacha kwanza ni state kwanza Kenya Railways, because naweza state ao wamedai a sure death. Unanipata? It needs Yeah, it needs like real revamping to make that shit work.
They are gone, gone.
Ikompetata na matatu. Hata watu wa consider kutumia ka subway za New York. Unani get? As in
That's some damned capital.
Yeah.
Damned.
Cause kuna areas za kuna rail, ni kuset tu rail chini kama area za Thika Road huku. As in train upitianga East London you get to Kahawa West through Mwiki. Unanipata? So hakuna ase wote wa huku baba nani hawezi access train.
We are calling out to Kanye West.
Imagine.
Just come build us our first subway.
Bana.
Full of art murals.
Bana.
And shit. You know.
Uchukue wambie bank slave aite magraffiti artist wote wa Kenya anajua.
Wote. And I mean what wale wasanii wote wako railways.
Akina Msale.
Yes.
Ase wote waitwe.
Come print something. All real artists, come sign your autographs. Come sign. Because Yeah, it is.
It's possible. Hata anaweza anza GoFundMe mwenyewe.
It is, man. Yeah.
Kama ni ngori sana. Kama Jumona Kanye amekamaka website yake. By the hiyo story ya website, talk about it later in the pod.
It's a whole other thing.
Una get? So as in ilidai a slow death cause inafaa kukuwa ina serve the people to the level of wase wa ghetto hawafai kuwa wanasikia uchungu kwenda tao. Tao inafaa kukuwa ombling kama huwezi panda. As in matatu zinafaa kukua mpaka zime move from kukua tu yani means of transport public mpaka zimeingia kwa private. Unanipata? How come Uber na Bolt walikam wakafanya paradigm in exist Europe exist hapa, na si hatuwezi form paradigm yetu yenye ina involve matatu culture?
Exist. And it worked.
Imagine matatu imesukua ma screen nini nini. You privatize that shit, man, and people can just go into an app and order matatu.
Mi naweza taka Some swivel type of shit. but Inakam hapa.
Yeah, order. Na ni mat inakuja kukuchukua.
Oh my
Iko na crew.
Yes.
Na hiyo crew ina work the whole day. Wako kwa app, wanaitiwa manini, kuna hadi call center yenye ukikuwa na ngori nini nini, mkipata pancha. Aya, sikia, bado hiyo app inaweza kuja ihaya mpaka wasee wa breakdown. Usikia breakdown kwa ngame Wase breakdown kwa chill chill tu hizi ma area area.
Juu ni essential.
As in hizo ndio vitu zinasaidianga mama matatu zinaweza chapa mahali nini nini, wana move faster. Mna call center inapigwa, breakdown inaitwa. This is what happens majuu. Maana unasikia ni msaki akikwamata in the middle of nowhere majuu, anapatwa na rescue, ka rescue inachukua dinga, hata anaweza cha dinga hapo akitaka. Anajua tu atapiga simu na apeane location na ichukuliwe. Unaniget? Hii kitu itahaya vijana, itafanya vijana hata sikuwe na thinking ya kupiga mboka za kwa crime. Unaniget? Hizi ndio manufacturing zinge surround by ona tu kurevamp railway ita boost haita take away from matatu. People think it will take away. It won't. It will just boost it. Na kama unataka sasa the type of Ubering, because Uber essentially tukiona Uber, story ya Uber ili creatiwa for the purpose of luxurious travel. Unanipata? Travel yenye by the way unasikia poa mpaka kuna ma mints, kuna mpaka mamaji, chocolate nini, as in that's an Uber. Unanipata? Hivyo ndo Uber inafaa kuwa level ya hiyo, ndio hata kusikuwe na ukora yoyote. Sasa hakuna timu mtu tu kushikia rungu. Mtu ameorder Uber ni mtu mwenye anafika bei bei. Haikuwa kwa ati Uber inaweza fikiwa bei na anyone. Vijana wa high school nini wanafaa kuwa wanaweza order matatu 14 seater wakiwa na form. Unanipata? Na hawa watu wanafaa kukuwa wame control mpaka masansi hawana ngori na hizi matatu. Hawazishikishiki, wanajua ziko private, wanajua the crew ina control whatever is going on in there. Because it's a party bus, so to say. Drinking is not bad in a party bus. Unanipata? Smoking cigarettes is not bad in a party bus. Watu fanyanga party buses huko hivyo majuu. Sizo ndo akina Drake wanafanyanga na
Yeah, as in, tukithink tu vitu kaa hizo, it's possible.
Yeah.
But ndo tunasema the core kama
People can make out in a, ngoja, Let me get freaky.
No, no.
People can make out in a party bus. But ukifanya kwa Uber inakuwa umetraumatize Uber driver na kuja kupigia familia yake story vile anaonanga vitu mingi, sijui nini. By that Uber driver ana need mental health, sijui nini, wasaidiwe. Ana need watu wa kuongeleshanga.
Wana need Njoro wa Uber.
Wana need Njoro wa Uber.
Endeni tu muwatch Njoro wa Uber, mtafeelingi tu Someone got you.
Yeah.
They relate.
Yeah, hiyo script haifai kuisha.
Oh, shout out.
Shout out to Njoro wa Uber.
Joe Kinyua. Anaitwa hivyo.
Bless up that nigga.
Ah, unaitwa Njoro. You'll forever be Njoro in our eyes.
Njoro. Njoro. Hata inafaa ifike point pia yeye as a manufacturer aekele fleet of cars kwa barabara.
Njoro.
Njoro wa Uber iko an actual company.
Wa Uber. Oh, God damn it.
Why are people afraid of dreaming?
Not dreaming, Doing.
Actualizing.
Is It really so hard?
Ni doing. No.
It's been made to feel hard. Ni ku mechanicalize everything. Sijui kama nitaita hivyo. Unaona kama shule. School, actually, I thought about it. Maybe whoever invented school, not syllabuses and what, alikuwa tu na vision ya it's like just a learning center. And learning is broad. Unacheki? School is supposed to equip you with something.
You're very right. It was called apprenticeship in African terms.
Yes.
And apprenticeship.
But when you Mechanicalize, ati lazima uende class 1, umalize class 1, uingie class 2.
Kama hujacram, urepeat.
Yes, you're already mechanicalizing. So mimi shughuli yangu, honestly and truly, ni ku get to the next.
So wewe inamaanisha as a person, as a Kenyan, wewe grain yako deep ni mechanicalization.
Get to the next. Yes, uko mechanicalized to always. That's why, because let me start it from this. Beshte yangu Fiona, shout out if you're listening. She used to tell me ati sijui kubargain, ati napatia huu mtu chance. Ati ukiniambia, for example, if you sell me something for 500 bob, I'm only willing to go to like 450 nini. She's like, no, you should like get the best of this deal.
Vuta hiyo kitu.
But mi niko like, why?
Ikwe so mbili from patch so mbili, you know.
Why though? It's okay kama huna hiyo do. That I agree. But if you have, why are you still back? You're just trying to get better off. But why?
Unapeleka wapi hiyo do?
Kwa sababu if there are places it's not possible to bargain, then bargaining is not something.
Juu ka uko na do na una
Ukiambiwa mat ni so, ni so. Why aren't you willing to bargain then? Bargaining, it makes sense. Unless it's what you have. That's what I'm saying.
Unless hauna do.
Unless sina do by then and mona iti show. Ni 250 yake walai tu niko tu na so. Na kitu hiyo tu ndo niko nayo tu, honestly. Na pia wewe kama seller, what we are all equally saying, unafaa kusha accommodate.
Hebu unakumbuka the definition of a buyer and a seller? What's a buyer? A person who's able and willing to purchase.
And willing So if there is a will,
And a seller, and a seller is a person who has the product and is willing to sell.
Yes.
Unanipata?
Yes.
So it's right what you're saying. Ka uko na ability ya kufika bei, usifinyane. Ndio maana mimi nilikuwa nasema ngata tukiongelea tipping system in USA, vile ni toxic.
Mad.
Inafaa ni kutip ka niko nayo, si ati nisipokutip una take it. Unajua
Una reduce your sijui salary yako, sijui equated, sijui inafanywa nini. No. Tipping is optional.
Inafaa
Based on na vile unasema, it works both ways.
Na pia ni kama if I gasp to spare, I can give you, but if I don't have, I can just pay the direct amount, 'cause pia mi naweza kuona budget. It's human. It's not that I'm supposed to because I'm eating at a 5-star restaurant, supposed to, I'm supposed to.
And money is not the only way of showing gratitude.
See, a thank you is a thank you.
Yeah, I can also just tell you where your food is nice.
Signs of a destroyed society. A thank you is not a thank you. A thank you is just words. Those are signs.
Unaona sasa kama huku.
Huku thank you.
Ndio maana watu na make vitu zenye ni services zinakuwa favors. Getting a passport is a service. Let's start there. I just need a passport. The same way you need a birth certificate. Because you just, si nyinyi ndo mmeka hizi laws. It's the state that has put these laws in place.
The same way you need an ID.
Yes.
The same way you need
You have said, I need an ID. Why am I paying to get an ID?
Why is it hard?
ID hata si ngumu, but certificate si ngumu. That's why na focus on passport. So umesema ndo nitoke nje hii nchi, I need travel documentation.
Are you giving me the travel document? The only thing you're giving me is a passport. Hata hujanipea ticket. You're just giving me a passport. Why am I struggling to get it?
And I'm still paying for the service because it's still
And I can't pay for the service kama kuna service charges.
Yeah.
I'm not refuting to pay.
Kuna
Ukiniambia application ya passport tuseme ni 10,000. I'm willing to pay.
Kuna maarea ni free.
It should be. That's a whole other conversation. Imagine how bad we are, how rotten it is.
Kuna maarea ni free ku get just documentation because ni inafaa kukuwa catered for with your tax, because you already pay tax. Now you are paying tax, then huku tunakanyorwa. Anyway, that's another conversation for another day.
But yes.
Websites.
Uh-huh.
Websites.
Mm-hmm.
The middleman has been eating too much, and we've been saying it kila saa. Thank God Kanye got mind.
Thank God for Kibe also.
Na si Kanye peke yake, Kibe. Si Kibe peke yake, Kendrick.
Kendrick, yeah.
Man, these fucking Geminis wako on some other shit.
Mm.
Hata nani itwagaje Donald Glover, kumbuka akirelease album, there was even a website where you could just click and listen to the album like there.
Ah, yeah, I remember that. To be beautiful is to be haunted.
Beautiful is to be wanted. I can't get the truth.
I can't
I can't get you used to this.
Yeah.
Imagine.
Yeah.
So watu walishafungua akili, and I want to mention Oxide. Ile wakina Oxide.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oxide alikuwa na idea like way back. Tukibonga naye akiniambia anataka, the reason why akuwa apenda kuweka muziki yake kwa DSPs it's because alikuwa anataka kukuwa na website yake. Unaniget?
Yeah, yeah.
Akaanza kuidevelop, sijui what happened, if it's still in the pipeline or aya, anafaa tuambie na anafaa atuweke mamziki huko bana. Unaniget?
Mm.
Because hawa wasanii wako na following, wanafaa waelewe hao ndio pastor. Wewe ndio pastor wa hiyo church. Na hakuna mtu sikia poa kwa church kama pastor. Hakuna mtu sikia poa, hata treasurer asikiangi poa kushinda pastor. Juu pastor yeye anideta kuona doni ngapi. Yaani tu kusema ana need. Unaniget?
Mm.
Wewe ni huyo pastor. Ufe kuko unabambanya na ganji. Ganji inafaa kukua, ina find its way to your pocket whether you wake up or not, so long as you're doing your craft.
Yeah, is great. And then, you see, Ye is proving what I'm always saying on this here podcast. Corporates. I blame corporates na watu wako na pesa because I know you can do it. Kama ye anaweza uza album $5. $5?
Yeah, any soft copy.
You can do it.
$40 for vinyl or something. Ukiingia kwa website inasema hivyo.
Like shout out to us wana create products zenye wanataka fans zao afford. ASAP when he alicreate ile lika ya Masa. Alisema it will be going for at most $30.
Hakuna haja ukonyore watu.
Cause ye ingekuwa yeye angetaka kutest hiyo lika joni ya msanii but haezi afford.
Na uko na boys in the hood wanataka kuonja mambo yako.
Exactly. Kwani who are you? Your fan is the greatest investor. Can I say it like that?
Hata she, yes.
Kama ye hakuli, kama ye like hafeel poa, this shit is not happening.
Yes. Yes. Because he's the only person who's willing to take time ku listen to you, ku feed on you na ku understand your truth.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Unanipata? Hata kama una feeling lonely kama msanii uko hivyo kwa hiyo room yako, hiyo maarea yako, we jua kuna msee ako mahali ana meditate on your shit day and night na ana live on it kama bread.
Yeah. Mm.
Na inafaa ujue msee anafaa ku afford kenye inaweza msaidia ku get to your point. Na kama wewe unaenjoyingi nini nini hobbies zako, tulikuwa tunasema kwa hiyo pod tukiwa na Olago, hobbies zako need to essentially transform to your products, your merchandise.
Yes.
Manufacturing is there.
Mm.
But seems, nakwambia, it seems it needs to go to shit first for it to come back.
Yeah, we need to rebuild.
Yeah. And you can't rebuild on these foundations that are weird.
It's ni kurotten sana. Rebuilding means jenga imecollapse. But then is it weird that that games inaitwa Jenga? Hebu watu tunaongeanga Kiswahili tujiite mkutano, we talk about this. Why is it called Jenga? Jenga is Kiswahili for build.
Actually, a lot revolves around Swahili. We just underrate Swahili. Tunatupendi tu lugha yetu, sijui mbona.
Podcast for another day. But hivyo ndo nasema tunafaa to rebuild from the foundation. Kama sahi kwa kampuni, what Elon Musk did. Ukawalk in sahi kwa kampuni sahi upewe books.
Sahi. How many people do you think you can fire?
I can basically fire watu kwanza wa documentation wote, watu wa keep documents. That shit gone, that shit gone.
Number one.
Watu wame move online, databases ziko.
Number one.
Naweza fire hao.
Number two.
Two, naweza fire anyone who's having, like, niseme ni human interaction hapo.
Yes.
Hapo hapo.
Yes.
Siku need.
And si watu wa kuoperate machine. Let it be understood. Si watu wa servers nini, si hao.
Actually area IT naweza fire half, niache half. Unapata?
Na the half ni watu kawa social media.
Sikia, alafu No, au half ni watu wenye wanafanya the heavyweight system admin. Unapata? Then I open up itwagaje advertisements for people who can now develop, researchers and developers. I don't want admins anymore.
Admins is phased out now.
I have. Na pia admins naweka on appraisal.
Yeah.
KPIs na shit.
It ain't just freelancing.
Hiyo department nafanya hivyo ya IT. Hiyo ni kwanza ndio ya kwanza ndafanya hivyo, ni restructure hiyo department. Unanipata? Alafu saa ingine nianze kucut. Ka hiyo department ya documents nitoe. Aya, ya risk naweza iweka, naweza achana na ya risk assessment, that is important. Huko kwanza naweza hire ma-actuary wazuri sana. Aya, side gani ingine? What else?
Marketing.
HR staki.
Yes.
Staki human resource. I will be doing the interviews.
You are the human interaction.
Ni mimi ndio nafanya interviews na team na board na watu kidogo.
Yes. That's a tick.
Aya, nani wengine? Marketing. I don't need y'all. One, because this company already has people already subscribed to the company, si ndio? I just put pages for the company and realize by the way, ukiangalia poa makampani mob hazinanga mapage ama zimeanzwa juzi, ziko na following za watu so saba nini, unanipata? Yeah.
So you wonder why there's a whole marketing branch.
Yeah. So sikia, na put hizo social media pages, then hizi advert mura ningi kwa TV na everywhere else, na attach to hizo pages na YouTube, neka adverts YouTube.
Yeah.
YouTube kwanza.
You break the agencies, basically.
Yeah. Yeah. Staki kudeal na any human person mwenye ata market.
Any brokership. I don't want.
Sasa the only thing I'll do is sponsorships. Unapata? Kama wewe unajitambua kama
Finance?
Finance department. Na keep watu. Uko na keep watu, we. Na keep watu. I must keep track of money. Hiyo na keep watu. Lazima keep track of some things. Finance hizi shiguza. Finance and accounting. Na pia accounting si lazima, kuna ma systems za IFMIS nini nazijua accounting and hata procurement I don't need many people.
So hapo maybe una need one staff in charge.
Yeah.
Fuck assistants.
Sitaki assistants. Unless aseme job imemshinda.
Yes.
Ndo namuongezea mtu.
Na pia wewe unaona it's bulky.
Ndaona, lazima ndaona. Juu niko hapo. Juu any good boss lazima kwa busy yake.
Lazima ngokue.
Pita kapisha kwa busy yako. Kwani unadu nini?
Na si kwa ku micromanage.
Kupitia tu, kusalimiana nini.
Yeah. I know what you're saying. Be involved.
Napiga appearance.
Be involved.
Na si the same time. Ka kesho napitia saa 8, kesho kutwa napitia 4, ingine napitia 9, ingine napitia. Unanipata? Na sikai sana, napitia. I hope you understand kupitia ipiti 1 hour. Nisalimie manager wana make sense, nione kama ako off, niwasalimie. Na it's random as fuck. Unanipata? Bora si lunch hour na si breakfast hour. It's random.
Watu wakiwa tu in their shit.
Yeah. Natokea tunaingia sha. Haya, department nimekwambia ndawa na sponsorship, si ndio? If I want you to, kama kuna anything new product naanza ama kuna product ina need remarketing and what not, ndaangalia mtu mwenyewe ako kwa society saizi ana interact na market naongea nayo. Unanipata? Kama ni Khaligraph Jones, naita Khaligraph Jones, namwambia Khaligraph Jones, fanya mambo. Unanipata?
Yeah.
Nataka uspearhead product. Usi market company, achana company.
Product.
Product. Yeah.
Don't focus on who is making it nini. Na mi nataka wewe uinteract nao to a point, uitumie, ukuje hadi uniambie nini ukweli ikubambi.
Do you know mtu wa ghetto ghetto anajua Unilever ni ya Kenya? Unilever si ya Kenya.
Yeah.
But yeye hajui hivyo. Amejua Unilever juzi, juu kitambo alikuwa anajua tu Kimbo. As in, information namfikia kidogo kidogo, as in, I make sense. I need kujua, I need kuinteract na product. Inafaa product imsaidie.
Hadi unaita Omo, Omo. Omo is a brand.
Omo.
It's a product.
Kitu yenyewe ni powder soap. Mtu husema tu Omo.
Nataka Omo ya Sunlight. Juu ulishaona Omo ya kwanza na ulimarket Omo proper.
Uko na Omo gani?
Kama ni kitu inahusu nini, ma DJ nini nini, naangalia DJ mgani ako like anakata cross, hata nikisikiza mix zake anakata cross muziki za hii hapa, hii hapa, hii hapa, kana do a fun day or something. Lazima ukuwe smart. CSR nini nini, lazima ujue utadu. Aya, unchikika hizi Yes.
Don't lose human interaction.
Na utapata kuna space ya everyone. Hata ama influencer hawata lose space.
Essentially.
But watapata, but wana feel happy ku even kudo your job, because mimi najua influencers wana suffer. There's some mechanical shit there that makes them suffer. It's a mental deterioration that's hiyo kudo.
Kwanza hiyo kuact ni kama watu wanagiftiana, sijui
Imagine kama vlog ya kuamka, lazima uamke uset camera alafu upretend umeamka. Unajua hivyo? As in, this is
Yeah, for you to act.
Sasa imagine msanii anafanyanga get ready with me. Inaitwanga hivyo content. Get ready with me every morning. So lazima as in a prep prior ndo aanze kufanya hiyo kitu juu.
Aset up nguo karibu. It's not easy.
So no, there's deterioration unless there's fun, and fun comes with new challenges. Hata kama wewe hata ujifanyaje, unajua kitu poa ni kitu na kuchallenge. Si kitu yenye usha get used to mpaka unaanza kuogopa, kwani mpaka unamea kitambi tu hapo. Hiyo ndio inafanyanga unakuwa hivyo, unakuwa ka ng'ombe tu fulani kamekaa tu. Akuwe ng'ombe active yenye amechachisha, unanipata, anatembea with grace and what nots. Yeah. So basically mi hivyo naweza revamp company yangu hivyo, na every company kaji revamp hivyo, that's now destroying then rebuilding, because anyone who loses a job in that company will have to go aji reinvent, alearn a new skill yenye itakuita make marketable in the new paradigm. Unanipata? Hii paradigm yote kufikiria sasa ukitoka job unafungie, oh, kwa forex nini. Hey, it's not that easy. Kufikiria tu ni easy, watu waanze kudrive madinga. Hiyo ni nonsense bro. Unafaa ujireinvent, ureinvent a new career path yenye inasaidia society. Don't jump onto a train that's already moving. That doesn't make sense. That's why nakwambia we need to go to shit to come back, and we are going to shit, then we'll come back.
Yeah, we're going to shit.
Because ina affect everyone, ina affect mpaka our farmers. Wasa wanataka kupanda vitu na madawa teke teke.
Unajua ni kwa sababu ni structure, and if everyone is part of a system, structure itakuaffect.
Ndio maana food haibambi watu siku hizi. Unapata mboga itest mboga, nyama itest nyama. Juu kuna some hurried up process. Chicken itest chicken. Unanipata?
Zingine pia zinakaa kwa fridge.
Wanaharakisha processes. Hawaangali, as in, ni juu pia consumer mwenyewe hayuko in touch na himself, kuona pia ako in some roller coaster, in some rat wheel yenye anafaa kujump out of. Hauwezi kwa tu job moja unaendanga tu tao hivyo job moja for 30 years.
That's crazy.
Unless it's a family business kama juu tunaonanga it's a restaurant. Na wase pia kuna challenges za kuinvent new dishes every time. So there's challenges. Na pia kuna new competition every time, so kuna challenges. Kumbuka nikikwambia Morocco vile tumekuwa tunawatch ma Queens. It's so weird that unapata ati kwa hii soko ya machakula kuna wasa wamekuwa hapo for 50 years, 60 years, 70 years. Tangu hii market maka imekuwa kwa UN itogaje heritage sijui nini, protected sijui nini, world destinations inawekwa hivyo, inaprotectiwa, ina maintainiwa kwa sababu it's like amazing to see such, because kuna dishes zimepikwa hapo tangu 1920s hadi saa hii. Unanipata? Na imagine ase wameform a whole ecosystem na industry mpaka ati nje ya mabucha kabama kuna wase wamespecialize tu kupika. Hao wabai nyama wapike zao, no, wanawapikia nyama zenyu. Ni kama tuliona huko Uganda kwa ile Eating the African Way, kwa ile area ya fish. Una buy fish then unago kwa wanapika tu, hao wamekaa tu wanangoja kupika. So akona hygiene yake high nini, I do any many things, akona hygiene tu ya kukuserve. Mimi nakushow yuko Morocco, hizo ndo rada. Unaenda kwa nini camel market, alienda kwa camel market huko buda.
Hizo ndo rada tunataka kuleta.
Zinafaa zikuwe Kenya. As in
Sisi ndo tuna spearhead. We are bringing them. Here.
So Nje ya slaughter, nje ya nini, inafaa kuwa na macooks wenye wamejiorganize na si kupigania.
Magrill manini.
Unaniget? Msee kama anataka huku anamwekea tu kuku kwa meza, anamwambia mimi nataka unipigie, imekuwa sticker nini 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 nini. Ama kuwa na system imecoordinatiwa from the butcher to a cook. Every butcher has a cook. Every butcher has a cook. So inakuwa sticker nini yako inatembea inakuja in 10 to 15 minutes by the way, without haggling and kuvurutana vurutana. Food iko kwa meza una dishi. Hiyo ni efficiency, ita attract maka tourists, ita attract wasee. Itafanya maka locals watakuwa wanaenda hiyo area kukula hata saa wenye wako break ya job. Unaniget? Na hizi area na asi watafungua hizo grill wako Kenya, ni wasa wanafunguanga na uza food online. Tokeni online, kujeni kuja, kuna mafundi, kuna wasa wanataka kudishi, kuna market ya the real people. Corona ilituonyesha wasee ni wasee, wasee kujifungia kwa makeja ni hivyo, hakuna biz. Wasee ni wasee, wasee ni wasee, kuwacheki, kuchekiana, kupiga biz. Ewe, uko na hii product, Na ukicreate up area wanaweza fanya hivyo, hata gava yenyewe itakuja sasa iseme hii market ni poa, tutaweka macleaner nini, then tutakuwa tunalipisha every cook chwani chwani kila siku. Amtalia, mtasema ni sawa, bora mweke macleaner hapa, wana clean, wanachukua trash jioni, area inakuwa safi, si ndio? Sawa. Zakaja hizi, but as in miga wetu mimi nimekuja kurealize watakanga muoneshe mnakuja na hii gear, na si gear ya kubishana, ni gear ya kufanya. Our only philosophy is Nyayo. That is our only philosophy. The only president to give us a philosophy was that president, Moi. Hata kama tulimtemea mate, he was the only nigga who gave us a philosophy. And that's the only thing we can go back to when rebuilding. When everything goes to shit, let's go back to Nyayo.
It's Nyayo. Tracing the footsteps.
Footsteps of Nyayo.
Yeah.
Work. Let's work. Let's work on our shambas. Let's work on our businesses. Tumesoma, sawa. Tuko na knowledge, sawa. To develop. To develop.
Manufacturing. Mi ushanga sana. That's why I keep asking, is it that hard to just have industries producing things?
It's not. It just needs,
Maybe it is. I don't know. Kama we ni expert wa kufanya sijui ma GDP manini manini, I don't know.
it's not Charlene. Tumeona Kariokor kidevelop. Kariokor develop tukicheki tukiwa toi.
Yeah.
And right now, yeah.
The beadworks and the whatnots.
Unanipata zimekam tukicheki na ikakuwa market poa mpaka.
Kama zinaweza grow at small scale is what you are saying. At large scale.
Start small. Start small. Hata gava inanga noma na small. Itakuja iwa support mkue big. Haitaki tu mkuje na gia ya kutaka ku start big kwanza ku maximize profits. No, start small ndo pia waone watachip in aje waeke tax. Because wakitax wataitake care. Na get essentially hiyo inanga sense. Hata Bama wakikuwa Bama vile wako hivyo kama market Bama ya nyama, wanaweza amua tu wakuwe na representatives wa push for your agenda, waambie si tuko willing kuwork na county government. Tunataka county government tukue tukipeanga ase actively chwani ama so ama nini. Najua u collect, but mnaweza ongea rate yenye inaweza kuwa sensible na mwambie hiring cleaners hapa. Najua naongame haya wengine, but if inafikanga point mnafunga whole market juu ya hygiene, it means you just need more money. Si mseme. Unaniget? Semeni una need more money, traders wawapatie more money, make the market more conducive for anyone. And mtu ana pia traffic ya foot itakuwa more, foot traffic itakuwa more, na wasi watabuy nyama. Juu nyama huko itakuwa trusted. Si mtu kufikiria nyama huku ni punda, nyama huku ni nyama, nyama huku ni hai make sense. Tukue bado in limbo with such things. Kenya ni country inafaa kukua ina act right. Imagine railways. Tunafaa kuwa tuna act right. Ati sahii Tanzania wanataka kupitisha oil yao, nani Uganda wanataka kupitisha oil yao Tanzania. Because wanaona sisi tuko volatile. We are always volatile. If it's not policies, it's unrest. If it's not unrest, it's naona tunawawekea matax as make sense at times. Na gava yetu na acting tu ina panicingi. Muonanga hivi, it's panic. They are na panic. Panic, finya wale.
Inaitangwa aje nija.
Knee jerk reaction.
Yeah.
Finya wale.
Yeah.
Finya pale. Haifai kwa hivyo tu approach.
Toa hapo, toa hapa.
To approach. Ikwe ni kama si mode anaingia dara anaanza kuanza kutafuta makosa. No, kama kwa mode mwambie mode mimi sielewi composition.
Mi sielewi literature, mi sielewi kuchambua vitabu, mi sielewi. Usingoja kuja kupik. Ka uelewi auelewi, sa utadu. Sio uelewi. Enda useme uelewi, useme una need extra hours. Ameandikwa hiyo kazi hiyo mode na hata kuitisha extra money kwanza kama tuko uko high school. Si umelipa fees?
Yeah. Na uko shule.
Na uko shule. Mwambie mi niko willing kutoa 30 minutes games time yangu ni kama tufanye kitu.
All day.
Nione unaweza develop aje.
Yeah.
Ata find ways, techniques juu ako nazo ya kufanya uelewe. But ukingoja tu nija utapigwanga daily.
Yeah.
Pigwanga daily.
Don't be reactive.
So tuko kwa path ya destruction ndo to rebuild, but we can find a way back.
Yeah, there is always ka una do tu kitu different.
Yes.
Do kitu different than how inafanyangwa.
Yes. Anyway. That has been Shtundu.
Usido biz at usifungue tu shop uuze nguo. Mamushka.
Mamushka.
Usifungue tu shop uuze nguo. You know? But yeah, guys.
Mamushka amefika.
Mamushka amefika. We've done an hour.
Yeah. Anyway, mashallah.
Mashallah. Bye bye.
Shukran, shukran.